Unaondolewa katika eneo la hifadhi, unapelekwa nyumbani kwake kwa heshima kubwa ya maziko ambayo yatafanyika rasmi siku ya Jumamosi kama sijakosea. Lakini Mola mweke mahali pema, wallahi billahi, shujaa wa Kenya, shujaa ambaye amefanya mambo mazito. Lakini bila shaka katika kiwambo chako ukiangalia kwa sasa ni moja kwa moja hizo kanda unazipata ngani ndani ya Mikiki Mikiki. Mola iweke roho yake Agnes Tirop mahali pema penye wema. Alikuwa ni shujaa wa Kenya, alitesa sana katika mashindano ya mbio za nyika, akatesa sana katika mashindano ya mbio za mita 10,000, lakini mara hii Mwenyezi Mungu amemuita mapema sana, na iweke roho yake mahali inapostahili penye wema. Kanda za moja kwa moja kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mwili wake unaondolewa kwa heshima kubwa ya kupelekwa nyumbani ili aweze kufanyiwa maziko ya taadhima kubwa kabisa. Agnes Tirop alifariki kwa majeraha kabisa na mshukiwa ambaye alisababisha kifo chake tayari yuko kwenye mikono ya serikali. Inasikitisha sana. Waziri wa michezo Amina Mohamed jana amezuru nyumbani mwa Agnes Tirop ili kumpa mkono wa buriani na makiwa kwa jamaa, ndugu na marafiki ambao kiukweli na Wakenya kijumla na mashabiki wa ulimwengu wa riadha hapa nyumbani wanaomboleza sana asilimia kubwa kuondoka mapema kwa Agnes Tirop. Nyumbani Eldoret ni mji wa mabingwa na kule ndipo wanatokea wanariadha wa haiba kubwa, ima Eldoret County ya Uasin Gishu ama katika maeneo ya Iten County Elgeyo Marakwet. Inasikitisha, inauma sana, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kifo chake Agnes Tirop kwamba kingekuwa ni cha mapema kiasi hiki. Mwanadada ambaye alikuwa na ndoto kubwa, mwanadada ambaye alikuwa na malengo makubwa kabisa ya kuja kutesa zaidi ya alivyotesa, lakini bila shaka kazi ya Mungu huwa mara nyingi haina kasoro. Ikishatokea imetokea. Kukubali matokeo ndo huwa chungu, lakini ndo hali ilivyo kwamba mwanadamu alitoka mchangani na siku moja atarudi mchangani. Alitoka mchangani Agnes Tirop, mara hii anarejea tena mchangani. Inauma, inasikitisha. Ulimwengu wa riadha unaomboleza, ulimwengu wa Kenya, nchi ya Kenya ikiwa ndani ya ulimwengu inaomboleza sana, manake hawa wanariadha ndio wanaleta sifa kemkem katika anga ya mataifa kabisa. Wanaitendea Kenya haki 100%, wanaipeperusha bendera ya taifa wanaposhinda dhahabu, fedha, shaba, na mara nyingi dhahabu huwa wimbo wa taifa Jamhuri ya Kenya unapigwa katika mataifa mengine. Inafurahisha sana. Huyo amekuwa ni Agnes Tirop ambaye mwili wake umeondolewa katika hifadhi kwa heshima kubwa ya kwenda kuzikwa wikendi hii.